Hebu let's talk about this thing, illicit brew. How do we tackle it? Yeah? Tunamalizaje history ya tei? Wasee wakikunywa tei wanakufa, wasee wanakunywa tei wanakufa. And the people who are being fired ama victimized are the local administrators, the chief, makarao, nini, wanapigwa transfer, wanafutwa nini. But are they the problem? Because every time, hata jana waziri wa interior alikuwa anapiga speech mzuri pale Kirinyaga kuhusu the same issue. At that time bado kuna wasee wawili walikuwa wamepatikana vipofu. So the guys are still drinking. And that begs the question, dear Kenya, is the government the problem? The supply of this alcohol the problem? Ama ni sisi the problem? Why are we addicted to? All along nikitoa hizi mavideo zangu nimeongea kuhusu spirits, spirits, spirits. I've mentioned a lot about spirits. And why spirit is being sold to us to slow us down. We are Hamis. Hamis ako na mabawa kwa miguu, kwa ankles na kwa kichwa. We think fast and we walk fast. So for a Hamis to be rich here in Kenya, lazima umpatie means of transport, either motorbike ama gari, because we move fast. So thinking fast, you can have great ideas. That's why every technology, every invention lazima iwe involved na Mkenya. So we are so good at thinking. We are great thinkers. Walami wote wanategemea sisi Kenya because of the wings. Hamis has wings in his hand. So we think fast, but if you're not moving, you won't make any bucks. If you're moving fast without thinking, you won't make any bucks. Ndio maana chiki wasio wako employed, unapata morning, wanaenda kwa employment, hawezi omoka because what? You're moving fast to where you are getting your bread from. But without time for thinking, juu umeconcentrate na job ya kuchorwa na job ni ya mlami, huwezi omoka. But if you can get the ability to think fast and walk fast, then well off. But here's the problem. We can move fast on feet. Bila means of transport, the only way to slow down your thinking, to go in tandem with the slowness of your feet, ni kukunywa tei. That's the reason why Kenyans drink spirits. Spirits dampen our wings. Zinatudampen kama kukula ugali. See how people eat ugali never move. Look at lunjes. They wanapenda job za either kupika while still standing hapo tu ama kukaa because their wings have been dampened. Yani umemwagia kama kumwagia kuku maji ama ndege, it can't fly, yeah? Mpaka ikauke. That's what is happening with Kenyans. So our addiction to spirits is to slow down our thinking because we are fast thinkers. We are naturally geniuses. We are all Asperger's. I'm an Asperger advocate. So Kenyans are naturally geniuses by nature. Mkenya ameenda shule, asiende shule, ukimpatia tu any training hata ya 2 months, that guy will be a genius. Trust you me. Ndio unaona every technology from WorldCoin to nini to any fintech lazima ianzie kwetu because we know we are geniuses. That's why I always tell you, Kenyan, usijidharau, you're an alpha. Stand up. Now back to our illicit drinks. Whether there is a big crackdown today, tomorrow or what, Kenyans will not stop drinking until you give them a means of transport. So kujenga mabarabara na kutupatia gari na pikipiki, like what Kibaki did. Kibaki knew to stimulate the economy, patia Wakenya pikipiki because we are Hamises. For those who know Honda motorbike, logo yake ni mabawa ya Hamis. Angalia ile tire inaitwa Goodyear. Goodyear logo yao ni miguu zetu hizi. The reason why Kenyans need to be wearing sandals, nini, moving around quite quicker kama Wasomali is because we are Hamis. So here's the problem. Go for the big fish. Wakenya, acheni mchezo. Wacheni kusacrifice makarao, wacheni kusacrifice machief. Go for the bigger fish. Who is the supplier of these spirits, illicit drinks? Nani anazitengeneza? Who is the manufacturer? Angalia KRA. KRA kama imetoka ngambo, itapitia through KRA. True or false? Angalia ule ofisa mwenye amegonga stamp hii ethanol iingie. Angalia vizuri, utapata ni mtoto wa maji. Mtoto wa maji ndio mtoto wa spirit bwana. They're the ones who control. Huko Nyanza, who controls the manufacture of sugarcane, molasses into spirits? Eh? That's not the problem. Ethanol is safe. Ethanol ndio inatengeneza vitu mob, hata pombe tunakunywa, the normal alcohol. The problem is before manufacturing ethanol, kuna ile pombe ya kwanza inatokanga. Where there's ethanol, utapata methanol. Methanol has a low boiling point compared to ethanol. Sasa hii ya kwanza inaitwaga ile ya mbele. Ya mbele na ya nyuma zinakuwaga same, ni methanol. These are industrial alcohol. These are industrial. Ukiadd maji inakuwa methylated spirit. So this fuel, very high potent fuel. Ukikunywa and it's acidic ina your eye iko na hizi mishipa. The mishipas are made up of an alkaline material. So when you drink methanol, it's acidic, ina corrode nini? Inatengeneza salt kutumia Ikicombine na hiyo mishipa za macho. That's why you people go blind, ama inasiaga matumbo. That's why you die. So who releases this first alcohol? Hii pombe ya mbele na pombe ya nyuma wakati ethanol inatengenezwa. Mwenye ana release hiyo from the factory. Nikiwa kijana after form 4 nilifanya kibarua na rafiki yangu Babu. Babu from Kisumu, big up man. Babu used to give me a kibarua na shangani kwa kumbe ni Mungu ananionyesha how these things operate. We used to go to Agro. Agro is in Muhoroni factory. We used to go to carry yeast. Babu alikuwa na lori kwao and we are neighbors pale hivi. So alikuwa ananiambia, "Mazee, mtaani unakaa bila works na umaliza chuo. Come twende trip." So tulikuwa tunaenda Muhoroni tunachukua yeast. We used to go and carry yeast in jerrycans. So while carrying yeast, madere walikuwa wanapewa kwa nini? Pombe za magendo. 5 liters unapewa kitu inaitwa Agro. Agro is this thing what you call methanol. Agro is an agrochemical spirit, an industrial spirit. So hii agro uko unapewa kifuniko kimoja cha 5 liters inachanganywa na 20 liters inakuwa sasa normal alcohol 40%. So you can imagine the potent of this thing. 5 liters ukichukua kifuniko yake uweke hiyo methanol agro uongeza kwa maji ya 20 liters unapata the normal 40% ya spiro. That's how powerful methanol is. So hii methanol ikismuggliwa outside these factories ama outside custom bonded warehouses zinakuwa smuggled, eh? Huyo mwenye ana release anakuwaga ni ofisa wa KRA. Sio Kenya Police, sio chief, mna sacrifice hawa wase bure. These are just ignorant people who don't even know. Mwenye analeta kwa market, who is releasing these things from the factory or from the custom bonded warehouses? Because haiwezi pita. TZ hapa kuna methanol, kuna ethanol, kuna sugarcane plantations. Hapa Nyanza pia, Mexico, South America. So these things will never cease. The thing is, Kindiki, you are my boss. CS Kindiki, tafadhali, you're a professor. Elimisha Wakenya penye nawaelimisha how this thing is produced. Hiyo magendo ndio mnafaa kustop. Cause hii methanol ikiletwa kwa meza, mtu anakunywa chang'aa anataka ile kitu inachoma ulimi. You know, if you drink drunk spirit, you will need ile kitu kali. So they're given this industrial alcohol. Na mara mingi hii kitu potea kwa mdomo haraka, it melts faster. So customer anasema, "Ai, hata haijashika, ongeza." So mama mwenye anauza, mama pima, yeye akili yake kidogo pia ni ignorant tu. Atachukua kifuniko kingine ya 5 liters aongeze. Akifuniko. So those who are championing Wakenya wakunywe tei, one, it's dampening your way of thinking, eh? Because you're a Hamis. The kofia you wear, your soul has a kofia that it wears, it has wings here and there. That's why we are Hamis. We are Hamis children. So that's how you tackle this alcoholism thing, spirit thing. So before you go to Kirinyaga to victimize the authorities, ask yourself, what's up, man? What is the source of this methanol? What is the source of this ethanol? Ninaland aje? Utapata, utafuta, ukifuta utakuba huku juu, utaona tu mambo ikiwa sawa, kwa sababu Mkenya will always drink. Ukiletea Mkenya spiro atakunywa. There's a high demand because we want to slow down. Ndio tu nini tuendane na, because our legs are here. Patia Mkenya gari ama means of transport because of being Hamis.